Tume ya utekelezaji wa katiba yani CIC pamoja na ile ya ugavi wa mapato ya umma CRA na ile ya halmashauri ya mpito wa serikali kwa kauli moja wamelishutumu bunge kwa kupitisha miswada kiholela bila ya kufuata kanuni na katiba ipasavyo. Mwanahabari Hussein Mohamed na taarifa hiyo.
We have noted, that is the TA, CRA and CIC, have noted with great concern that there are currently various laws being rushed through Parliament without participation of the people as required by the Constitution. Some of these laws seek to hijack the devolution process as stipulated in Chapter 11 of the Constitution.
Ndiyo kauli ya mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba CIC Charles Nyachae akiwashtumu wabunge kwa kupitisha miswada bungeni bila kufuata taratibu na itifaki ipasavyo. Mwenyekiti huyo pia aliungwa mkono na wakuu wa tume ya ugavi wa mapato ya umma CRA na ile halmashauri ya mpito au mfumo wa kuingia katika serikali za kaunti.
We are now finding that some of the bills, like we have been told already, Minister of Health, bills are being passed through the cabinet, taken to parliament without coming to CIC for discussion. And what we are saying at the moment is this is to cannibalize, to take powers from the county government.
Nyachae alisisitiza kuwa miswada hiyo haifuati katiba, huku akitaja mswada wa afya na changamoto itakayoleta.
The health bill, for instance, seeks to elevate 21 district and provincial hospitals into national referral hospitals. Elevating district and provincial hospitals to national referral hospitals will deny 13 counties the right to primary health care facilities and therefore go against Article 43 of the Constitution.
Tume hizo zilitaja madhara yatakayoletwa na afisi hizo mpya kufuatia kupitishwa kiholela kwa miswada hiyo bungeni, huku wakitaja gharama kuu inayoangukia walipa ushuru wa taifa la Kenya, hasa wakati huu ambapo tumesalia na miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.